Kwa majina mimi naitwa Peter Nyambagira Mogaka, ni mtetezi wa Matiang'i. Na siku ya leo kuna wabunge wameongea mbele yangu. Na wamekuja hapa kuongea na hawana agenda, hawana idea, hao ndio wale tunaambiwa. Mbunge anasimama hapa anaongelea maneno ya Nairobi Hospital. Na ajui Nairobi Hospital ni mali ya umma. Yeye mwenyewe Nairobi Hospital ilijengwa 1954. Kutoka 1954 president yote anakuanga kwa kiti, anakuanga kama patron mwenye ana power. Lakini saa hii ndio tumeona president wetu ambaye ni Ruto anataka kuingia pale akuwe na power na akuwe ni executive hapo hapo ndani. Kwa sababu gani? Hiyo ndio tunafaa tujiulize swali, kwa sababu gani Ruto ameangalia pale, President Ruto ameangalia pale? Ni sababu amesikia Nairobi Hospital inatengeneza billions of money. Mumeona Kenyatta imelala. Tena ng'ang'ana na Nairobi Hospital atunyang'anye hiyo, naye achukue, naye ikuwe ni ukabila na maneno mengine vile mnaona hii nchi inaendeshwa. Sasa tutaelekea wapi? Nairobi Hospital, Mheshimiwa Spika, ndio hospitali tulikuwa nao katika Kenya, hospitali kubwa ambaye kiongozi yote akiwa mgonjwa anaenda pale kutibiwa. Lakini sasa hiyo ukienda uchukue President Ruto achukue watu wake aweke pale, aanze kupanga madaktari wale wako pale, hata viongozi wengine wataenda kutibiwa pale. Si watajua pale tukienda pale tunaweza kuwa tumewekewa madaktari bandia wanaenda kutumaliza. Sasa hiyo hospitali itaendelea mbele. Na ni nini President Ruto ameona katika Nairobi Hospital? Ni nini ameona ambaye inamsumbua naye anataka tena kuingiza, anasema sijui daktari watano walienda kwake. Mheshimiwa Spika, nimefurahia na wale wasimamizi wa Nairobi Hospital, nimeona Wakisii wangu wamesimama kitete, hata wengine amewasumbua, unaweka watu wasee 8 hours kwa gari kuwasungusa na bila kuwapeleka kotini, kwanza unawatesa mpaka wengine sasa hivi tunaongea hivi na wagonjwa. Halafu tukitoka hapo, Mheshimiwa Spika, furaha yenye niko nayo Nairobi Hospital, President Ruto hiyo utachukua. Sababu gani? Nikupea chambo zenye nini? Nimeona kinusano pale, nimeona wale jamaa wako pale, wale Wakisii wako pale wakubwa hawata kupea nafasi. Kina Vichage, oe tukana Matiang'i, hiyo ngine hata hatuongei, lakini Nairobi Hospital tafadhali achana nayo. Na tunakuomba kama wananchi, kwa sababu hao viongozi hata kama ni opposition ndio wanaenda pale. Sasa ukichukua ikue yako, viongozi wataenda kutibiwa pale. Na president wote kutoka tupate uhuru, mbona wachaingilia pale? Mheshimiwa Spika, kina Uhuru walikuwa pale kama patron ambaye hana power. Lakini sasa Ruto anataka power hii ya nani anasema Oburu. Sasa mpaka Nairobi Hospital wanataka power, sijui wanataka kupitiza waya ingize pale ndio wapate hizo power. Hiyo wacha nitoka hapo. Nirudi mada ya matusi katika nchi yetu ya Kenya.
Tutaweza muomba a clarify something so that aendelee na hiyo.
Hapana.
Oh, ngoja kwanza utaklarify hizo zako. Do you want me to substantiate?
And that's why I'm addressing the speaker.
Hata yake amekataa kulala.
Mheshimiwa, siongei na watu ambayo wamepoteza.
Nani wabunge inafaa tukue.
Mimi
Ngoja.
Ambia ule kwanza nyamaze.
Ngoja. Ule ameuliza nini?
Yes, nimeongea speaker.
Hajauliza nyinyi, mbona mnamshambulia?
Na si mlisema hakuna kuuliza, huyu amalize yake.
Nani alisema?
Malize yako.
Maliza, maliza.
Na sasa ngoja, ngoja.
uta.
Nilisema.
Na we ulijua aje nitampea nafasi ndio mkapinga? Si mimi pia niko na akili.
No, unajua usipendelee.
Singempea nafasi.
Usipendelee.
Haya.
Wewe endelea.
Mheshimiwa Spika, hawa ni wale wametumwa hapa wanataka kunidisabu yale maneno nilikuwa nayo ipotee. Tafadhali Alfayo, nipe time kidogo niongee hapa niambie wa Kenya.
Kiongozi wangu.
Mheshimiwa Spika, mambo ya hii Mheshimiwa President anasema mambo ya mtu kukua na mwili mkubwa kukula vizuri. Mheshimiwa Spika, kuna jambo nataka kusema. Kukula hiyo ni bidii yako mezani.
Hiyo ikuhusu. Hiyo ikuhusu, ongelea kitu ambayo ni wananchi.
Mungu anakupea urefu na ufupi, lakini kunenepa hiyo ni bidii yako mezani.
Hiyo si
President Ruto ako na right zake za kukula vile anataka, anenepe asinenepe, hiyo ni shughuli yake. Achane na Matiang'i na unono yake na nini yake, achane na hiyo.
kwambia ikuhusu mheshimiwa, haikuhusu hiyo.
Lazima nihusu kwa sababu amekuza kiongozi yangu.
Hakuna.
Huyo ni kiongozi yangu mheshimiwa.
Wewe ongelea hapo uongozi wako.
Usiwahi jaribu kuniingilia.
Acha malize yake.
Kama umekuzwa ukuzwe wewe.
Acha malize yake.
Bila uko hivyo siwezi kudescribe bila uko. Hiyo ni mambo ya Mungu, hiyo ni maumbile ya Mungu.
Lakini tuachane.
Nikianza kukudiscuss bila uko, hiyo ni makosa. Mheshimiwa Spika, mimi hiyo kitu kiliniuma wakati niliangalia Mheshimiwa Mati. Kwa hivyo president wetu hataki watu wanono katika nchi yake.
Hata mimi
Na nauliza swali. Mheshimiwa Spika, President wetu hataki watu wanono katika nchi yake. Watu waanze kutafuta slim possible sasa, tuone vile tutaenda slim possible.
Sauti ya Mungu.
Mheshimiwa Spika, nirudi jambo lingine.
Malizia, malizia haraka haraka, watu ni wengi.
Nirudi jambo lingine la Winnie. Winnie Odinga, ile chama ya ODM ilikuwa ni chama ya baba yake. Ako na right zote ya kuifuata bila anataka. Hiyo sisi hataki kuingilia, hata apite na mlango ya nyuma, hata apite na mlango ya mbele, hiyo sisi hataki kushughulika. Lakini dakika ya mwisho tunataka tukuje kusikia Winnie Odinga msimamo yake 2027 akisema atasema nini. Nirudi jambo lingine limenifaa, nimesikia vizuri mheshimiwa, hii wiki nimelala vizuri, sina stress, nasikia vile nasikia. Sababu gani? Wale vijana wa Gen Z tulikuwa tunawaambia wasike kura, saa hii wanasema 15 million strong. Sasa mimi sioni maneno ya 2027 kusema sijui Ruto nini nini, hata tuendi kando wala nini, ni kupita tu na yeye hivi na kwenda pale mbele na kuweka kiongozi ile vijana walisema wanataka, na tufika hapo. Mheshimiwa Spika, saa hii vijana wa Gen Z nataka nisikie mtu akiongelea hapa vile wanaendelea kushika kura na vile vitu wanaendelea kufanya saa hii. Saa hii wako online, wako kwa kushika kura, wanaendelea mbele na wanasema wanataka change. Na hiyo change hata sisi ndio tunataka. Na ule mtu anasema mambo ya maendeleo, ati ameona president wetu ametenda maendeleo, amefanya sijui maendeleo. Kama amefanya maendeleo kwenu, wewe sema mimi kwangu niliona alifanya maendeleo. Lakini mtu anatoka kama Kisii anasema president alisema maendeleo, aniambie ni njia gani, aniambie ni wapi, ni soko gani ambaye mimi sijioni, kwa sababu pia natoka pale. Lakini kama amekufanyia you personal, wachana ile vitu ya
Tinga tinga zililonjua jana bwana.
Endelea, endelea, endelea.
Bonwasi. Mimi siongeangi mambo ya Bonwasi. Ni njia ngapi, ni njia ngapi Mheshimiwa Spika?
Huko hizo matinga tinga zikipita huko.
Endelea na motion. Endelea na motion.
Ni ngapi, ni mara ngapi President Ruto ameroji barabara, hata anaroji tena anarudi next tena anaroji.
Zinalima barabara za
Unasikia? Siwezi kujibiana na ile kitu ambayo hata wewe unaona. Kama una akili yako iko timamu, kama uko sawa, hiyo ndio utakuja hapo usimame utuambie President Ruto amefanya maendeleo ambayo wengine sisi sio vibofu. Tunaona maendeleo ilifanywa na Uhuru, tunaona mahali ilifika, na maendeleo ya Ruto sisi hatuyaiona. Vile tumeona ya Ruto ni hii maneno ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba hata hatuna maneno ya tunaacha nao. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, ile kitu nataka nimalizie na niseme saa hii 2027 option number 1 Ruto Sugoi.
Mheshimiwa sikia ni maana, wacha kupinga.
Option number 2 Ruto Sugoi. Option number 3 Ruto. Hiyo ingine namba 4 kwenda mbele tutajipanga. Na Gen Z tuendelee mbele vile mnaendelea hivyo, mkae ngumu kama gumo. Asante.
Haya, swali kwanza.
Sema jina na county.
Okay, kwa majina ni Moses Maisi, Nandi County, but mimi mkaaji wa Embakasi South. Na nimepiga kura hapa miaka mingi. Haya, wandugu wenzangu, kuna jambo moja ninafaa mheshimiwa ndugu yangu, walipomoa bunge pale, hiyo story kanyamaza, bado tuko na machungu, tuko na machungu. Haya, swali lingine ni kuhusu, tuongelelee kuhusu kaunti yetu, tuseme kaunti ya Nairobi hapa.
Iongee sasa, uko na mic.
Yes. Ndugu zangu, tunajua vile barabara hii tumeteseka hapa, viongozi wetu wako hapa, tunateseka. Insecurity na transportation issues. Tuache kuongelea mambo ambayo haituhusu saa hizi, tuongelee ambayo inatu affect directly. So mambo ya siasa au wakubwa wanatusiana, tunaona yenyewe ni tabia mbaya na ni haipendezi kuharibiana majina hadharani hapo. Mungu awasamee na wabadilike. Sisi wenyewe hapa sasa hivi viongozi tunafanya kampeni, wanafanya campaign, watu wanataka kusimama grassroots, wanafanya grassroots sasa hivi. So tuone tunapea nani, tunarusha nani, nani tunampatia, nani ako na ile uwezo wa kutuongoza exactly. So hata saa hii wamama wako na that capability. Yes. Si lazima tupatie wanaume wote. Kila mtu anakuja kuipa, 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 hapana. Sasa so lazima tuongelee hiyo security yetu hapa imelala kiasi. So tuongelee hiyo kitu.
Tawaleta.